Mheshimiwa Rais amemteua rais, alikuwa rais wangu wa chuo, serikali ya wanafunzi, kuwa kwenye mafuta. Ninachokiona huko mbele ni kwamba naye baadaye kidogo tu nani wetu, urafiki wetu utakuja kuisha kwa sababu bei ya mafuta itaendelea kupanda. Lakini kwa wafanyabiashara wa hapa, labda njia pekee yake nyingine inayoweza kufanyika ni kuwapa Watanzania uwezo wa kuagiza mafuta. Wafanyabiashara wa ndani, ni kwa utafiti niliofanya, hawana uwezo wa kuingia kwenye kuagiza mafuta kwa jumla. Wana uwezo tu wa kununua mafuta wanaotaka wao, lakini uwezo wao unapungua kila siku kutokana na kupanda kwa bei ya dola. Mamlaka zinazoshughulika na udhibiti wa nishati mafuta zimekuwa kama lile jambo linakuwa kama wacha watajua litakachotokea, litakachotokea hivyo hivyo litakavyotokea. Lakini bila kuwepo na taarifa, watu wanaweza kuibuka na kuamini lolote. Sawa? Unaona hata bei ikitoka, kinachoonekana mitaani ni kwamba serikali imepandisha bei ya mafuta, lakini bei ya mafuta inajipandisha yenyewe.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, karibu katika exclusive interview na mwanasosiolojia Bitulo Kazeri ambaye tutazungumza naye mambo kadhaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dunia ya hivi sasa, na suala kubwa ambalo linatikisa vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na suala la ongezeko la bei ya mafuta. Hapa nchini kuna ongezeko ambalo lipo la bei ya mafuta, lakini sio Tanzania tu, katika nchi zote za Afrika Mashariki kuna ongezeko kubwa la bidhaa ya mafuta, na tunafahamu kwamba mafuta yakiongezwa bei kila kitu kinapanda bei. Sasa tunaweza kuzungumza katika kipindi hiki ni namna gani wanasosiolojia wanachukua nafasi yao kuhakikisha kwamba swala hili wanawaeleza wananchi juu ya hii hali ambayo inatokea inasababishwa na vitu gani, wananchi wawe na uwezo wa kufahamu kila ambacho kinatokea. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni exclusive interview. Mlipuko wa upandaji wa bei ya mafuta hapa nchini na dunia kwa ujumla, kwa namna soko jinsi lilivyo, nyinyi kama wanasosiolojia mnafanya kitu gani kuhakikisha kwamba jamii haitetereki kuhusiana na swala hili?
Idi, asante sana. Mimi naitwa Bitulo Kazeri na tunashukuru Global Online TV kwa kuwa karibu na taasisi yetu ya Sosiolojia Tanzania, kwa sababu na sisi tuna nafasi yetu, na kwa kutambua hiyo nafasi yetu na kwa kutupa fursa ya kujadili masuala yanayoikumba dunia na jamii yetu. Na sisi kama wana sosiolojia ni wajibu wetu kwanza kutafuta nini kinaisumbua dunia, kwa sababu ndio lengo letu kubwa, na kina nini kinaisumbua jamii na namna gani tunaweza kupata ufumbuzi mzuri wa matatizo kama hayo. Sasa safari hii najua nyuma hapo tumeongelea habari za shughuli ya bandari, tulianza wote, tumekuja na uchambuzi jinsi unavyoenda. Lakini katikati hapo kuna jambo, sisi wakati tunahangaika na bandari hapo duniani kulikuwa kunatokea jambo zito sana ambalo linagusa maisha ya kila mtu. Na hilo ni jambo ni la nishati mafuta. Tafiti zilizofanywa na Global Index on Transport zinasema ni 45% tu ya watu katika miji wanatembea kwa mguu. 55% yote inategemea vyombo vinavyotumia nishati mafuta. Tunahitaji nishati mafuta kuzalisha umeme. Tunahitaji nishati mafuta kusafirisha chakula kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ukizingatia kwamba sasa sisi watu wengi hatujishughulishi na uzalishaji wa chakula moja kwa moja. Na hata tunaozalisha tunahitaji kukitoa mahali tunapozalishia kukileta mahali ambako kinatakiwa. Na kwa mfano kwa Tanzania sasa hivi 25% ya Watanzania wanakaa kama maeneo ya mji ambako mashamba yamegeuzwa kuwa viwanja. Pale kulipokuwa na jaruba la mpunga, sasa watu wanalima.
Mpunga.
Kwa hiyo nishati mafuta ni kitu muhimu sana katika nani yetu. Na mimi labda turudi hapa nchini, limetuletea kelele toka nyuma. Nadhani nakumbuka wakati waziri wa nishati akiwa Ngeleja, na January Makamba alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya nishati.
Kulikuwa na mtifuano mkubwa sana wa jinsi bei inavyokwenda na mafuta yanavyopatikana. Nadhani wakati ule walikuwa wizarani pale, Wizara ya Nishati, walikuja na mpango wa kununua mafuta kwa pamoja ambao unaendelea sasa hivi. Walau hatuna shida ya mafuta, tuna shida ya bei ambayo inabadilika kila wakati. Sasa ukiangalia duniani sasa hivi kuanzia mwezi wa saba, mwezi wa sita, bei inapanda, na inavyoelekea bei itaendelea kufanya nini? Itaendelea kupanda. Na hivyo vitu tunaviona mwezi wa sita, Juni mwaka huu, watu wanao bei ya pipa moja la mafuta ilikuwa dola za Kimarekani 70 duniani.
Duniani.
Na mwezi Septemba, wiki ya kwanza, bei ya pipa la mafuta imekwenda kuwa dola 90. Sawa? Hiyo dola 90, wale watu wenye mafuta kwa mkakati walionao wanataka bei ifike dola 120 kwa pipa. Kwa kabla ya Krismasi tunaweza tukawa tunapaswa kununua pipa moja kwa itakuwa imepanda karibu kwa 100%. Sasa kama tusipoelewa na kuchukua hatua sasa hivi, tutakuwa na shida kubwa huko mbele. Ni kufanya maandalizi. Bahati mbaya maandalizi tunayofanya sio maandalizi, yanatakiwa maandalizi ya kiuchumi, sawa, na maandalizi ya miundombinu. Hatuna matenki ya kutosha kutunza mafuta ya mwaka mzima. Ila tukitaka tufanye leo tunaweza. Lakini pia hatuna uwezo wa kununua mafuta ya mwaka mzima kwa sababu ya uchumi wetu. Kwa hiyo njia tulionao ni kujiandaa kwa kutakalo, ni kama kifo. Kwamba hakuna mtu mwenye jeneza lake tayari, mwenye kaburi lake, sababu hajui atakufa lini na atafia wapi na atazikwaje. Kwa hiyo ni kujiandaa tu, hatujui saa wala muda wala wakati, kwa hiyo muda wote tuwe na maandalizi ya kutosha. Na njia peke yake inayotakiwa kufanyika ni kuwa na kitu sisi tunakiita malezi andalizi. Waingereza wana neno lao wanaita socialization. Yaani kumwandaa mtu kukabiliana na hali inayokuja huko mbele. Lakini kabla ya kumwandaa, hebu turudi tatizo limekuwa nini? Kwamba dunia ina watu wenye mafuta, wenye nishati ya mafuta, na ina watu ambao wana uwezo wa kuyachimba na wana uwezo wa kuyapeleka sokoni. Tanzania nadhani tu wamesemekana tuna nishati mafuta, lakini hatuna uwezo wa kuichimba. Nigeria wana nishati mafuta, lakini hawana uwezo wa kuichimba. Nadhani inachimbwa na makampuni kutoka nje. Kwa hiyo kuwa na mafuta, sawa, hakusaidii sana kama huna uwezo wa kuyachimba, na kama huna uwezo wa kuyachimba na kuyapeleka sokoni pia haisaidii. Kwa hiyo zipo nchi ambazo zina nishati mafuta, zina uwezo wa kuyachimba na zina uwezo wa kuyafikisha sokoni. Na hilo kundi kubwa, ukiangalia kwa dunia sasa hivi tuna mtu mwenye uwezo mkubwa mafuta mengi ni Marekani anayeongoza. Lakini Marekani ana shida yake moja kwamba yeye akiwa mtu mwenye uchumi mkubwa duniani anayahitaji hayo mafuta kuliko mtu mwingine yoyote. Na kwa vile mafuta kwake ni muhimu, basi hawezi kuyauza wakati yeye anayahitaji. Kwa hiyo pia anageuka kuwa mwenye mafuta mengi, lakini pia mwagizaji mkubwa sana wa mafuta kutoka kwa watu wengine. Mtu mwingine anayemfuatia ni Saudi Arabia. Nchi ya Saudi Arabia na ufalme wa Saudi Arabia wana mafuta mengi, wana uwezo wa kuyachimba na wanayapeleka sokoni. Mtu mwingine wa tatu anayefuatia kwa dunia ni Urusi, ambao saizi yuko kwenye vita na Ukraine. Urusi ana mafuta mengi, ana uwezo wa kuyachimba na ana nia ya kuyapeleka sokoni. Sasa hawa ukiacha Marekani, tuna OPEC ambao ni umoja wa nchi za watu wenye mafuta, wenye uwezo wa kuyachimba na kuyapeleka sokoni.
Zinazozalisha mafuta.
Nao wanaongozwa na Saudi Arabia. Sasa limeibuka katikati hapa kundi jingine linaitwa OPEC Plus. Sasa OPEC Plus inakuja kwa sababu anaingia Mrusi. Sawa? Kwamba Mrusi anakwenda kujiunga na OPEC ili waweze Kuratibu kiasi cha mafuta kinachoingia sokoni. Sawa? Sasa mwanzoni, na kitu chote kinategemea na uchumi wa dunia ulivyo. Takumbuka miaka ya wakati wa janga la corona, uviko 19. Bei ya mafuta ilishuka sana. Ilifikia dola 30 na dola 40 kwa pipa duniani katika kipindi chote ambapo tulikuwa na msukosuko wa uchumi. Na hiyo yote ilikuja kwa sababu ya uchumi ulidorora. Na kwa ujumla uchumi haujatoka kwenye mdororo, na inaelekea tutarudi tena kule ambako hakuna nini. Kwa hiyo imewafanya wale watu, na katika hali ile wakati ule hesabu zilizokuwa zikipigwa ni kwamba ili mtu aweze kunufaika na bei ya kuwa na mafuta, kuweza kuyachimba na kuyapeleka sokoni, pipa moja linatakiwa lisiuzwe chini ya dola 60. Lakini kwa sasa hivi kwa makubaliano na mkakati walionao OPEC pamoja na OPEC Plus, ambayo wanaona kabisa kwamba wakiendelea kutoa mafuta kwa kadiri watu tunavyotamani kuwa, uchumi wao utatetereka. Kwa hiyo hali ilivyo sasa hivi, kwa hesabu zilizopigwa na International Monetary Fund, IMF, wanasema ili kwa sababu ya hali ya uchumi wa Saudi Arabia, ili Saudi Arabia aweze kufaidika na kuwa na uwezo wake wa kuchimba na kuyapeleka mafuta sokoni, nishati mafuta, lazima bei yake isiwe chini ya dola 80. Sawa? Ili aweze kufaidika, kuna kitu tunakiita physical oil break even. Sawa? Yaani aweze kunufaika, sio kupata faida, aweze kunufaika na mafuta na ili bajeti yake iwe isiwe na shida kubwa. Lazima yauzwe. Sasa huko ndiko anakokimbilia. Sawa? Na Mrusi kwa sababu ya vita anayopigana anahitaji kushughulika na nakshi ya bajeti yake. Yeye mafuta yake warau bei ya chini isiwe chini ya dola 71. Sasa kwa hali ile, na utaona kwa dunia OPEC pamoja na OPEC kujumlisha wanaweza wana mafuta, wanamiliki 71% ya kiasi cha mafuta ambacho kinatambulika duniani. Sawa? Lakini wanachopeleka sokoni sasa hivi ni 37% peke yake. Kwa hiyo wameamua kupunguza kiasi kinachoenda sokoni ili kuweza kupandisha bei. Na hiyo hatua zinatukuta sisi huku kwenye nchi zetu huku. Sasa tatizo tunalolipata ni kwamba sisi tumeanza kuumizana. Sawa? Kuumizana kwa sababu ni kuumizana kwa bahati mbaya, ni kuumizana kwa bahati mbaya kwa sababu watu wengi hatuko na ufahamu wa kutosha, hatupewi taarifa za kutosha ili kuweza kupata ufahamu na tuweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Hiyo inatokana kwamba mamlaka zinazoshughulika na udhibiti wa nishati mafuta zimekuwa kama lile jambo linakuwa kama wacha watajua itakachotokea, itakachotokea hivi hivi itakavyotokea. Lakini bila kuwepo na taarifa watu wanaweza kuibuka na kuamini lolote. Sawa? Unaona hata bei ikitoka, kinachoonekana mitaani ni kwamba serikali imepandisha bei ya mafuta. Lakini bei ya mafuta inajipandisha yenyewe kwa sababu sisi Tanzania kwa mfano hatuna, leo Kenya imepanda, Marekani sasa imepanda, watu wanagombana na kitu wanakiita Bidenomics, kwamba huyu Biden na siasa zake za sera zake za uchumi zimefanya unga umepanda bei na mafuta yamepanda bei. Sasa hivi kwa Marekani kuna majimbo ambako galoni moja, tunaongelea lita 5, galoni moja inauzwa karibu dola 4. Sawa? Na dola 4 kwa bei ya sasa ni karibu shilingi 10,000. Sawa? Kwa hiyo ukigawanya unapata bei ya Marekani kwa lita moja ni shilingi 2,000. Na hiyo imepanda kwa karibu 30% ambayo iko pamoja na sisi hapa. Na sisi kwa nchi yetu sehemu kubwa sana ya bei ya mafuta Ni kodi. Kodi ambazo tunazihitaji, nadhani tumeweka bei kodi ya barabara, tumeweka kodi ya umeme vijijini, tumeweka kodi sijui ya kusoma, sijui kodi ya nini, na tumeweka hapa ni kwa sababu ni rahisi kukusanya kodi kwenye mafuta kuliko sehemu zingine zozote. Kwa hiyo inafanyika hivyo kwa faida tulionayo. Kinachokosekana ambacho sisi tunakiona ni kukosekana kwa maandalizi elekezi, maandalizi lezi, socialization, ili tuwe na utayari wa kuhimili matukio yanayokuja kutokea huko mbele. Wale waagizaji wanaoagiza kwa pamoja ni sawa, wapo wao wanaagiza tu, lakini anayekuja kututamkia bei anaitwa EWURA. EWURA yupo. Sasa EWURA kwetu sisi tunamuona ni kama ile wale jamaa utabiri wa hali ya hewa. Sawa? Wao wanatuambia kila siku kutakuwa na mawingu, kutakuwa na nini. Kwa hiyo mtu kama ukirisikia unabeba koti lako. Sawa? Lakini EWURA wametuacha tutembee bila koti wakati wanajua kesho kuna mvua inaweza ikanyesha. Wanajua kabisa kwamba kesho mvua inaweza kunyesha. Kwa hiyo watutahadharisha tufanye nini? Tuvae makoti. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ndo tunachokiona kwamba kwa kweli na limekuja jambo moja gumu sana kwamba tumeanza kutokana na kubadilika kwa bei ya mafuta. Mawaziri wa nishati ni watu ambao tumekuwa tukiwabebesha na kuwatupia madongo kila wakati. Na Makamba naye amepata madongo yake ya kutosha mpaka alivyokuja kutolewa. Sasa ameletwa, Mheshimiwa Rais amemteua rais, alikuwa rais wangu wa chuo, serikali ya wanafunzi, kuwa kwenye mafuta. Ninachokiona huko mbele ni kwamba naye baadaye kidogo tu unani wetu, urafiki wetu utakuja kuisha kwa sababu bei ya mafuta itaendelea kupanda kama nani atakavyokuwa inaonekana. Na kuna shida moja ambayo naona watafiti wengi na wachumi wengi walikuwa wanaangalia namna ya gani serikali inaweza kufanya. Njia mojawapo inakuwa ni kuweka ruzuku. Sawa? Hapa tumefanya. Kenya serikali ya Uhuru walifanya, lakini alipokuja Rais Ruto aliondoa ruzuku kwenye mafuta. Kwa dunia nzima bado wanabishana wachumi na watafiti, mafuta yaweke ruzuku ili kucontrol bei au yaache soko liende linavyokwenda. Wengi hawapendekezi kutumia ruzuku kwenye mafuta, ni kuiacha bei iende inavyokwenda, kwa sababu ni ngumu sana kuwafaidisha watu wengi. Sawa? Lakini wengi wanaosema kwamba nafuu itaonekana, lakini inahitaji uadilifu wa hali ya juu sana nafuu kuonekana kama serikali itaamua kushusha bei kwa kuweka ruzuku kwenye mafuta. Sawa? Lakini sasa tunafanyaje? Kuwe na ruzuku, kusiwe na ruzuku, ukweli ni kwamba bei ya nishati mafuta itapanda na imepanda na itaendelea kupanda kama jamii yetu na taifa letu halitafanya maandalizi, hasa maandalizi. Na siku zote tukifanya maandalizi tunaacha maandalizi ya kisaikolojia. Sawa? Kwamba je, unajiandaaje kisaikolojia kuweza kuhimili hilo jambo? Na mwenye majukumu hayo sisi tupo, tunaweza kufanya unani tukasema, lakini hatuna mamlaka ya kusema na mambo hayo. Lakini EWURA hebu waende kwenye sio kupanda tu, tunapaswa kuwa na taarifa sahihi. Kama watu wa hali ya hewa wanaweza, kwa nini EWURA washindwe? Kwa hiyo ni jambo ambalo tulifikiri kwamba tunaweza, na sisi kazi yetu ni kuona tatizo, kuliangalia kwa undani wake na kuona namna gani linaweza likafanyika na likaenda bila kuleta msuguano ambao hauna sababu yoyote.
Kwa tafiti ambazo mmezifanya nyinyi kama wanasosiolojia, ni vitu gani haswa ambavyo vinasababisha mafuta yanapanda duniani?
Kiasi cha mafuta huwa kinaamuliwa na uchumi wa dunia ulivyo. Uchumi wa dunia sasa hivi uko kwenye mdororo, bado unaotoka kwenye usingizi ule wa corona. Sawa? Lakini inaelekea utarudi kulala tena kwa sababu ya hali inavyokwenda sasa hivi. Lakini jambo jingine ni hawa wenye mafuta wanapoamua kulingana na matatizo yao ya ndani, tunahitaji mafuta, lazima tufaidike nayo. Je, tuendelee kuwa wakarimu? Nasema wao sio wa, yani Saudi Arabia na Russia wanasema sisi sio watoa sadaka, sisi tunafanya biashara ya mafuta. Kwanza inaendelea kuisha na dunia. Kwa mfano saizi Marekani na Ulaya Zinang'ang'ana kuenda kwenye nishati mbadala. Kwa hiyo hawa wakiendelea lazima waendelee kutengeneza tamaa ya kuwepo na kuhitaji mafuta, sawa, na wahakikisha wanafaidika na mafuta yao kabla mbadala haujafika. Sasa wanafaidikaje? Wanapeleka mafuta kidogo ili kuwe na upungufu yaweze kununuliwa kwa bei kubwa. Lakini hiyo sasa inatuumiza wengine. Saudi Arabia saizi kwa miradi iliyonayo, akiuza mafuta chini ya dola 80 inakula kwake, hapati, hanufaiki. Urusi naye ikiuza mafuta chini ya dola 71 hanufaiki, sawa. Lakini ili kuokoa kiasi walichopoteza mafuta kutoka 80 mpaka dola 30 mpaka dola 40 na nani. Lakini shida nyingine kubwa ni kwamba ni uhusiano kati ya Marekani na ufalme wa Saudi Arabia. Sasa hivi Saudi Arabia imeamua kutoisikiliza Marekani sana kama walivyokuwa zamani. Ule ukaribu wao umepungua. Zamani dunia ingekuwa hivi, rais wa Marekani angepanda ndege akaenda Saudi Arabia, na Saudi Arabia wakaongeza kiasi cha mafuta kwenye soko na bei ikawa inavyokwenda vizuri. Kwa hiyo inavyoelekea sasa hivi tumefika mara ambako kila mtu atakufa na ruwake. Sawa? Katika hali ile ambayo itakufa na ruwake ni ama tukimbizane sisi kama Tanzania. Kwa hiyo ndo tunakwenda kwenye ile TPDC, wale watu wa mafuta wakimbizane kama Profesa Muhongo anavyosema, kazi yao ni kutafuta mafuta yako wapi na yako kiasi gani. Tuanze kuchimba mafuta yetu. Tukiyachimba kwa gharama zetu tutakuwa na mafuta, hatutakuwa na sababu ya kuyapeleka sokoni, tutayatumia sisi wenyewe. Lakini kwa vyovyote ilivyo, kama maisha yetu yataendelea kubaki mikononi mwa wenye mafuta, wenye uwezo wa kuyachimba na uwezo wa kuyapeleka sokoni, itabidi tujiandae tu kuishi na zimwi tunalolijua.
Baada ya waziri wa nishati kuteuliwa ambaye ni naibu waziri mkuu Doto Biteko, alikutana na maafisa wa EWURA pamoja na wizara na akatoa maagizo kwa EWURA kufanya upembuzi yakinifu kuhusiana na swala la upandaji wa bei za mafuta, alafu watoe taarifa. Na kingine akazungumzia swala la kutumia nishati mbadala, kimaanisha kwamba gesi na vitu kama hivyo. Kwa hii hali na namna jinsi nyinyi kama wanasosiolojia na utafiti mlioufanya, ni kipi ambacho unaishauri serikali au unamshauri waziri au unawashauri wa Tanzania kuhusiana na hii hali ambayo tuko nayo hivi sasa, tunayoendelea nayo hivi sasa katika soko la dunia la mafuta?
Hatuna jibu la mkato kwa hili. Majibu yote yanahitaji mchakato. Kubadilisha na gharama ya kubadilisha magari tulionayo kwenda kwenye nishati gesi ni kubwa. Watumiaji wengi hawawezi kunani. Jambo peke yake naloliona ni kuwa na malezi andalizi tu wakati ile michakato yote inafanyika, kwa sababu kila kitu kinahitaji hela na uchumi wetu hauwezi kubeba maandalizi yote yanayotakiwa. Haiwezi kutupeleka kwenye nishati mbadala ghafla, haiwezekani. Hauwezi kutuacha kwenye mafuta tu peke yake kwa sababu yanapanda. Kwa hivyo vitu vyote vinatakiwa viende polepole kwa jinsi tunavyoenda. Tanzania toka tuanze na hiyo uagizaji wa mafuta kwa pamoja, warau shida ya mafuta imekuwa, upatikanaji umekuwa sio shida. Shida imekuja kwenye bei, ya bei inavyokuja. Na kwa waagizaji wa mafuta utaona shida walionao. Kama waliuza ilikuja kwenye dola, nadhani ndio shida ambayo serikali ilisema kwamba mafuta yana shida kwa sababu ya dola. Lakini nadhani hili hawakulisema kwamba bei duniani imefanya nini? Imepanda. Wengine duniani huko wanasema mafuta yamepanda kwa sababu uingizaji wa mafuta sokoni umeshushwa na wenye wanaotawala jambo hilo. Kwa hiyo hakuna namna yote na hatuwezi kumlazimisha Saudi Arabia atupe mafuta. Lakini kwa wafanyabiashara wa hapa, labda njia pekee yake nyingine inayoweza kufanyika ni kuwapa Watanzania uwezo wa kuagiza mafuta, sawa, au uwezo wa kuhimili tofauti inayotokea sasa hivi. Kama mimi nilinunua mafuta kwa dola, wakati dola ikiwa dola moja ikiwa sawa na 2,300 na nikanunua lita milioni 1, sawa, alafu nikayauza hayo mafuta nikapata dola milioni, nikapata kama 2,400 kwa kila dola, afu nikaenda sokoni nikakuta dola inauzwa 2,500 kwa dola moja 2,500, uwezo wangu wa kuagiza mafuta utafanya nini? Utapungua. Kwa badala ya kuleta lita milioni 1 nitaleta lita 900,000. Sawa? Kwa hiyo huo upungufu utaonekana. Tunawahurumia wakati mwingine vituo vyetu hivi, kwani vina uwezo gani wa kutunza mafuta? Havina uwezo. Na hiyo lita 10,000 lita ngapi ambazo zikipita hapo bodaboda zinamaliza mafuta yote, na kwa wakati huu inavyoweza kwenda. Kwa hiyo mimi nadhani shida kubwa iko kuwasaidia wafanyabiashara wa ndani. Ni kwa utafiti niliofanya, hawana uwezo wa kuingia kwenye kuagiza mafuta kwa jumla. Wana uwezo tu wa kununua mafuta wanaotaka wao, lakini uwezo wao unapungua kila siku kutokana na kupanda kwa bei ya dola. Kwa hiyo wakiuza sokoni, wakiuza kwenye vituo vyao, wakienda kununua sokoni, wanajikuta bei iko juu. Kwa hiyo inabidi wapunguze kiasi cha mafuta wanachotakiwa kununua. Hiyo ambayo italeta athari kwenye mafuta kwa ujumla.
Okay. Unashauri nini sasa, nini kifanyike ili kuendana na hiki?
Kitu ambacho kinawasumbua binadamu sote duniani ni kubadilika. Ama tunafanya mabadiliko sahihi au tunafanya mapinduzi. Sawa? Lakini mabadiliko sahihi ni mabadiliko yale yanayokwenda hatua kwa hatua. Hatuwezi kufanya mapinduzi kesho asubuhi tukaamka kuanzia sasa hivi wote hakuna mafuta tutatumia gesi. Ni ngumu. Magari hatuna nayo, hata vituo vya kujazia gesi hatuna. Hatuwezi kusema kuanzia kesho watu wote tutaendesha magari ya kutumia petrol nani umeme. Uwezo huo hatuna. Kwa hiyo lazima tuende hatua kwa hatua.
Hatua ipi ambayo unadhani ni muhimu zaidi kuanza nayo katika kipindi hiki?
Mimi nadhani hatua ya kwanza ni kujiandaa kisaikolojia. Na hiyo inakuja kwenye ile tunayoita maandalizi, malezi andalizi. Na wenye kufanya hivyo ni serikali kupitia Wizara ya Nishati, watu wa EWURA wana wajibu huo kama wanavyofanya wale watabiri wa hali ya hewa wanavyotuandaa. Na saa hizi wamekuwa wazuri zaidi, wakisema kutakuwa na ukame, kesho mvua itanyesha, kutakuwa na upepo, tunapata. Kwa hiyo serikali iwawezeshe wale watoke kwenye hii ya kufanya tunaonekana tu kushughulika na mafuta zaidi, waende kwenye upande mwingine wa saikolojia ya mafuta. Kule duniani juzi kulikuwa na mjadala redio moja huko duniani, wanasema kuna siasa na namba na siasa za mafuta. Tuende huko kujiandaa kwenye hizo namba. Tuko kwenye dunia ambao watu tunaamini taasisi zaidi kuliko sisi wenyewe. Kwamba ukienda leo kununua kitu unauliza kama kina TBS. Sawa? Kwa hiyo tumechukua maisha yetu tumeikabidhi TBS. Sawa? TBS akikosea wote tumefanya nini? Tumepotea. Sawa? TBS akihalalisha kitu ambacho sio sahihi, shirika la viwango, basi watu wote tumefanya nini? Tumepotea. Lakini kuwepo kwa taasisi kama hizo hakuondoi, hakutufanyi sisi wananchi tukachukua maisha yetu tukaikabidhi. Leo taarifa ziko sahihi, zinajulikana tu. Unaweza kwenda duniani ukajua saa yoyote, na kwa simu watu walizonazo wanaweza kujua saa yoyote, dakika yoyote, bei ya mafuta duniani leo ni shilingi ngapi. Kwa hiyo badala tusitegemee serikali tu, na sisi tufanye jitihada zetu, sawa? Kila mtu ajiokoe kwa nafasi yake, kila mtu atafute maarifa kwa nafasi yake, na yale maarifa yatasaidia kujua ama anadanganywa ama anaambiwa ukweli, na anaweza kuhoji pale anapoambiwa ukweli, au akaachana na hizo taarifa ambazo sio sahihi, ambazo yeye anaziona kwa vyanzo vyake, hizo taarifa sio sahihi.
Vipi kuhusiana na mfumuko wa bei ya bidhaa?
Yaani sasa hivi tulivyo, kila Watanzania kwa Tanzania hapa, kila Watanzania 25 kati asilimia 25 wakikaa mezani kula chakula, hicho chakula kimesafirishwa na gharama zake za kusafiri zitapanda kwa sababu mafuta yamefanya nini? Yamepanda. Kwa hiyo utakuwepo mfumuko wa bei kwenye vitu. Gharama zetu za uwezo wetu Wa kusafiri na kusafirisha utakuwa chini na wa gharama kubwa. Itakuwa na athari kubwa sana kwenye chakula kama ilivyotokea duniani kote. Itakuwa na athari kubwa sana kwenye gharama za usafiri wa kawaida ambao hauhusishi kusafirisha chakula. Lakini chakula na usafiri wa kawaida vitapanda, kutakuwa na mfumuko wa bei unaotokana na nishati mafuta. Serikali ichukue tahadhari za kutupeleka kwenye malezi andalizi. Tusipokwenda huko tutapata tabu sana, na hatujui ili jambo wale jamaa wataishia wapi. Vita ya Ukraine inaendelea, lakini ukiwaambia watu leo, wengine wanasema kwani Ukraine mbona sisi hatuwaoni huko Tarimu wanapigana? Mnatuambiaje habari ya Ukraine? Lakini hayo ni maneno ya wanani. Ukweli ni kwamba Urusi anahitaji hela na kinachomuokoa mtu anaokolewa ni cha kwake, cha karibu ni mafuta. Saudi Arabia ana miradi yake, kinachomuokoa cha karibu alichonacho ni mafuta ambayo kila mtu anahitaji. Sasa kila mtu anaokolewa na cha kwake, sisi tusionacho itabidi tupokee lolote lile linalofanya nini, linalotokea. Tukikosa uwezo itabidi tukae chini tuanze kupunguza gharama za utumiaji na utumiaji wa mafuta. Lakini ni vizuri tukajiandaa, watu wakajua. Kwa hiyo mtu labda aliyekuwa na mpango wa kununua gari kubwa la kutumia mafuta mengi asiuze lile gari dogo, kwa sababu baadaye lile kubwa litakula mafuta yake yote. Lakini hayo yote yanahitaji malezi andalizi.
Neno lako la mwisho kuhusiana na hili swala la upandaji wa bei ya mafuta.
Nishati mafuta bado ni, yaani unajua ukitaka kupima uwezo wa nchi, uchumi wa nchi, tafuta kwenye, tarudi kwenye fizikia tu, wanasema energy, ambayo tunasema nishati ni ule uwezo wa kuipa kitu, ni ile nguvu ya kuipa kitu uwezo wa kufanya kazi. Sawa? Na kufanya kazi ni kile kitendo cha kutumia nguvu juu ya kitu ili kupata unachohitaji, si ndio? Sasa ukitaka kujua ukubwa wa uchumi wa watu wa nchi, angalia mafuta wanayotumia. Nadhani sisi wakati tulikuwa tunatumia mapipa 10,000 na sijui elfu ngapi huko za mafuta, nadhani 150,000, nani walikuwa karibu na yani Kenya walikuwa wanatumia mara tatu ya mafuta tunayotumia sisi. Marekani pamoja na kwamba ni nchi ya kwanza kuwa na mafuta mengi duniani, sawa? Kwa sababu ndio inamiliki karibu 30% ya uchumi wa dunia, haina nafasi hata ya kuuza mafuta yake kwa mtu mwingine yoyote, na ndio mwagizaji mkubwa sana wa mafuta. Kwa hiyo tutaendelea kutumia nishati mafuta, itakuwa ni jambo la muhimu sana kwa uchumi wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tuliandae kwa tahadhari, wakati wote macho yetu yawe kwenye mafuta. Ni 75% tu ya Watanzania wanatembea kwa mguu. Wengine wote wanatumia nini? Usafiri wa vyombo vinavyotumia mafuta. Kwa hiyo mafuta yakikosekana, hao Waswahili wote 45% hao, 55% wote hao watakula kichwa cha serikali. Kwa hiyo serikali iipe nishati mafuta uwezo, na labda na rais alikuwa na maarifa hayo, labda na maono hayo, ndio maana akampa naibu waziri mkuu na mafuta na nishati ili aweze kulibeba, kwa sababu ndio moyo wa serikali. Na yeye sasa kazi yake ni kuratibu shughuli za serikali. Na utaona mafuta, yani ukiacha mafuta ni ya tatu kwa kuingiza kodi serikalini. Kwa hiyo yakiumba tu, uwezo wa serikali kutimiza kupata mapato na kutimiza malengo yake utakuwa unapungua pia. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kiasi kile tunachoagiza uchumi wetu tunachohitaji ndio kiasi kinachopatikana, ila watu tukubaliane kwamba bana, kwa uhalisia wetu ili tuweze kwenda, kitu kinachotakiwa ni hiki ili tupambane na hali yetu.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako. Nawashukuru sana Global TV kwa kutupa nafasi wakati wote, na sisi tunapata nafasi ya kutimiza wajibu wetu katika jamii kama wanataaluma ya sosiolojia.
Asante sana.
Asante, nakushukuru sana.
Asante. Naam, mtazamaji wa Global TV, ni mazungumzo yetu kati ya mimi Idi Mumba na Bitulo Kazeri ambaye tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala la Upandaji wa bei ya mafuta duniani na athari ambazo zinatokea kwa nchi zetu hizi ambazo tunaagiza mafuta kutoka nje. Na ametoa ushauri kwa serikali pamoja na Wizara ya Nishati na kuwaomba kuwe na utaratibu wa mfumo au kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa wananchi mapema kabla ya bei hazijapanda ili kuandaa wananchi waweze kufahamu nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini kikubwa amesisitiza kwamba tujiandae kukabiliana na hali hiyo ya upandaji wa mafuta duniani na sisi ambao ni watumiaji tunaathirika kwa kiwango kikubwa. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.